Haki haitendeki, kila mtu sasa hivi ana uchu wa madaraka. Tukiangalia wakati huu sasa hivi kipindi cha uchaguzi, kila mtu anataka kugombania madaraka, kila mtu anagombania madaraka. Tukiangalia vyama hivi vya upinzani na vyama hivi vya siasa, kwa kweli Tanzania bado hatuko sawa.
Sawa kwamba baada ya kuondoka Nyerere kwa sasa nchi haiko salama. Maanake kila siku ndo tunasikia pesa zinaibiwa, mara tunasikia hali ya usalama, vitendo vya ugaidi vimetokea, makanisa yanachomwa moto, watu wanauawa pande zote. Hakuna mtu ambaye kwa sasa anaweza akajiona kwamba yuko salama. Kwa hayo yote ni baada ya Nyerere kuondoka, lakini kipindi ambacho
Kwa nini ningeweza la kumwambia kwa hali ya sasa, maadili yameshuka sehemu zote, wadogo na wazee, kwa sababu unakuta mtu mzima hajiheshimu. Para anaposhindwa kujiheshimu, na kijana kama umri wetu unashindwa kujiheshimu. Tumesahau hali ya Mtanzania, maadili ya Mtanzania tumeyasahau kabisa. Tumeiga vitu ambao sio vyetu, ambao si maadili ya taifa hili. Ndo hayo.
Nyerere angekuwa hai leo, kitu cha kwanza ambacho ningemwambia kwanza aboreshe sekta ya ajira, maana ajira sasa hivi zimekuwa adimu sana, kwa sababu kama sisi vijana unaweza kukuta vijana kweli wengi hapa mjini, vijana wengi hatuna ajira. Hata tunaendesha hizi bodaboda na zenyewe ni yani kuendesha tu ili mradi, kwa sababu ukiangalia unaweza ukakutwa nzima unapata pesa ambayo haiwezi hata kujikimu mahitaji yako ya kawaida. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ningemwambia ajira, aboreshe ajira. Na cha pili kwenye sekta ya elimu, maana unaweza kukuta mtu amesoma sana, yani ana elimu yake ya juu, elimu ya juu, lakini ajira hana. Kwa hiyo mtu unaweza ukajutia kwa nini nilisoma, maana umesoma lakini hauna ajira.